Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mechi nzuri, mechi ngumu, mechi ambayo ina thamani ya kuwa fainali. Tumeshinda ugenini lakini kikanuni 2-2 na inatupelekea sisi kuwa tumepoteza ubingwa na wenzetu wamepata ubingwa. Kwetu sisi ni fainali ambayo tulikuja hapa kutafuta matokeo, tumepata matokeo lakini hayajatosha. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wachezaji wetu na technical bench, wamefanya kazi kubwa. Pongeze viongozi ambao wamesafiri na timu. Tumefanya kitu kikubwa hapa. Haikuwa fainali ya mchezo, ilikuwa ni fainali kweli kweli. There was a lot of intimidations kwenye uwanja, mafataki, mabomu, smokes, watu wanarusha mipira mitano kwa mara moja uwanjani, wasting of time na nini, lakini hiyo ndo fainali. Mwisho wa siku watu wanashangilia kwa sababu wamechukua ubingwa, lakini na sisi we are very proud of what we have done. Tumefika fainali, tumecheza fainali kibingwa, tumepoteza nyumbani, tumeshinda ugenini. Nawapongeza sana wachezaji wangu, nampongeza sana coach na technical bench yake, nawapongeza watu wote waliotusupport nyuma yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Tunarudi nyumbani kwenda kupokea ubingwa wetu wa ligi, tunarudi nyumbani kwenda kucheza fainali ya FA Cup inshallah, na tuweze kuchukua kombe jingine. Lakini I'm very proud of my team and very proud of my technical bench.
Engineer, kuna vitu ambavyo havikuwa vya kiwana michezo ikiwemo kurusha mipira mitano uwanjani kwa wakati mmoja, mafataki. Mtaandika barua ya malalamiko CAF kwa kilichotokea?
Bahati nzuri rais wa CAF alikuwa hapa na tulikuwa naye na yeye mwenyewe amecomment hili jambo, alijamfurahisha kabisa mambo yalikuwa yanatokea pale, ni mambo ya nje kabisa ya football. Rais wa Federation President Karia naye alikuwa pale na yeye amelalamikia sana decisions za namna hii na mambo yalikuwa yanatokea kwenye mechi. Kwa hiyo viongozi wameona kitaratibu, sisi tutaandika complain, hizo ni taratibu za kawaida, lakini bahati nzuri viongozi wameona kilichotokea, na sio tu viongozi, dunia nzima imeona kitu kilichotokea hapa. Mimi kwangu it's a final. Mimi I don't take the negative part, mimi naichukulia positive. Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana, wamejitoa and they did it for the fans and for everyone. Now we are very proud of them, mimi nawapongeza sana.
Neno moja kwa Rais Samia ambaye alikuwa anawasupport na ametoa ndege, ameonyesha kwa kiwango kikubwa kabisa kama mzalendo.
Na dedicate medali hii kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amekuwa sababu kubwa sana si kufika hapa. Na dedicate medali hii kwa ajili yake. Ametusaidia mambo mengi, hamasa, mwongozo mpaka leo tumefika hapa. This is for her. Mheshimiwa Rais, hii ni zawadi yako na tutataraji kuifikisha kwako panapo majaliwa.